Kwanza washabiki wa Tanzania hawana hulka ya kushangilia dakika 90. Wao wanashangilia nini asilimia kubwa? Wanashangilia tobo, wanashangilia goli, wanashangilia ndio vitu wanavyoshangilia. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba haitaathiri chochote ndani ya Simba Sports Club.
Tukiangalia kwa upande wa Constantine wenyewe wanataka kuendelea kuongoza kundi dhidi ya mnyama Simba, lakini ukiangalia mchungaji, Simba anatamani angalau aongoze kundi ili aweze kuanza mechi ugenini ya robo finali amalizie nyumbani Benjamin Mkapa. Vipi kwa hali jinsi ilivyo unavyoona, Constantine wataweza kukurupuka Benjamin Mkapa bila kufanyia ubaya ubwela?
Narudia tena. Kucheza Benjamin Mkapa ukitoka na suluhu kuifunga Simba ufanye kazi ya ziada. Ndio maana mimi nakupa sababu kwamba mechi ya Jumapili Simba Sports Club ni mechi nyepesi kwake. Nielewe mimi ninavyokuambia. Ni mechi nyepesi kwake na sisi tumedhamiria tuongoze kundi, tukutane na mshindi wa pili, twende nusu finali kirahisi.
Nyepesi.
Na mahesabu yetu hata faili. Narudia tena watu hawajaelewa. Benjamin Mkapa kucheza na Simba ujishike. Sio Yanga. Maana Yanga ule uwanja sio wa kwao. Simba ukicheza Benjamin Mkapa ule uwanja ni wa kwao. Kwa kinywa cha marehemu yeye amesema mtawajengea uwanja. Kama kinywa cha marehemu amesema mtawajengea uwanja, ule mzimu bado unaendelea mpaka leo.
Bado ni wa Simba ule.
Ndio maana CAF anakuambia Simba kicheza Benjamin Mkapa, usimtanie, anaweza kukuadhiri. Hapa anafunguka mpaka National.
Anapigwa mtu.
National anafungwa Wydad. Timu namba 2 kwa ubora barani Afrika anafunga. Itakuwa huyo nani?
Kwa hiyo ubaya ubwela utaendelea.
Lazima sio kwa bora sasa hivi tunaendeleza mpaka nje ya nchi. Tuna muda mrefu sana hatujawahi kupata sare nje ya nchi. Hatujawahi kushinda nje ya nchi. Tumeshinda tumepata sare. Yaani kwa ujumla Simba mashindano haya ya kombe la shirikisho Simba Sports Club kafanikiwa kupata pointi 4. Halafu kwa taarifa ambayo hujui, Simba Sports Club mashindano haya yote kila mechi kafunga goli.
Kila mechi.
Kila mechi kafunga goli. Maana yake nini? Simba inaonekana kwamba Simba ina forward kali kuliko watu wanavyofikiri. Sasa watu wakiambia forward kali hawakuelewi. Maana yake magoli yanafungwa kila mechi. Ndio Simba mimi nakuhadisia.
Lakini mchungaji, kuna watu wanasema Simba mmefuzu kinyonge sana, maanake mmefuzu kama kwa kanuni tu mmewabeba kwenda robo finali. Hamjafuzu ile kwa papatu papatu kwamba unampiga mtu unapata alama zako tatu then unaingia robo finali, lakini nyinyi kanuni mmewapeleka.
Na ukiona timu inashinda goli 3, 4, 5, hiyo timu haifiki mbali. Yaani ndio principle. Ogopa timu ambazo zinaingia kwa loser, ogopa timu ambazo zinaingia kwa shida, mara nyingi sana zinaenda finali au kuchukua ubingwa moja kwa moja. Simba Sports Club ni mfumo wa vijana wa tofauti. Simba haisomeki kaka. Na wachambuzi wa Tanzania baadhi yao wana roho mbaya. Wao wanategemea Simba ianguke mapema na wengine wanashabiri. Sasa kinachotokea kinawashangaza mpaka wao. Mbona tulitegemea hivi na kwa hivi? Kwenye ligi anaongoza yeye. Robo finali kaingia na mechi moja mkononi. Sasa wana Simba wanataka nini? Hao wa Tanzania wanataka nini zaidi hapo? Kwa sababu unasema kwa pato pato ndio timu ambayo imeingia robo finali na mechi moja mkononi. Sasa mnataka nini zaidi hapo? Nimegundua kitu kimoja, Simba ina maadui wengi kweli kweli. Na mimi nitapambana nao mpaka mwisho.
Maadui
Simba ina maadui wengi sana. Mpaka waandishi wa habari baadhi yao yaani kwamba hivi Simba ina maadui mpaka waandishi wa habari. Sasa watu inafikia hatua eti watu wanajaji Simba kwenda robo finali. Timu inaenda robo finali ina mechi moja mkononi. Mbaya zaidi timu inaongoza ligi. Sasa unataka nini zaidi hapo? Hapo Yanga haijaji ambayo haiongozi ligi. Yanga ambayo haitegemei kwamba robo finali itaenda wala haijaji. Wanaijaji Simba. Ndio hapo unaweza kugundua kwamba Simba ina maadui wengi. Na mwaka huu hawatafanikiwa. Labda mchungaji nisiwepo.
Kweli?
Kazi tunaiona. Nimefeli mpaka leo. Timu nasema sijafeli mpaka leo.
Robo finali hiyo.
Timu inaenda robo finali. Mbona bana? Timu inaongoza ligi, nimefeli wapi? Mpaka leo mambo yangu yote niliyoyapanga, mipango yangu yote, jeshi langu lote nililopanga, hakuna sehemu iliyofeli.
Kwa hiyo barua ya CAF wala haina madhara kwa klabu ya Simba.
Ina madhara. Kwanza washabiki wa Tanzania wanahuruka kushangilia. Wao wanashangilia goli siku zote. Labda tu ile labda kwenda kuiangalia tu hivi, labda hivyo. Sisi tuliona hapa Simba anatafuta goli dakika zile za jioni, washabiki wote kimya. Kimya. Na utasema washabiki kwamba kutokuwepo kutaathiri kitu. Hakuna kitu kinachoathiri. Kwa ujumla ni kwamba hivi, wale mashabiki wawepo wasiwepo, wale tutawakanda kama kawaida, Simba itaenda robo finali.
Mchungaji, nikutakia kila la heri na
Sio itaenda robo finali.
Simba itaongoza kundi. Bado finali shaenda.
Shaenda ndio.
Unajua wanasema wamezoea kwenda robo finali kwa sababu sasa hivi wamesahau. Bila kujua timu yao tayari imeshafuzu kwenda.